Kamishna Jenerali, mlikuwa umezungumzia nafikiri juzi kama sio leo, kwa umezungumzia kuhusiana na swala la kuwapima labda wasanii na vitu kama hivyo, lakini bado watu wengi wasanii wamekuwa wakiimba labda kuhusiana na vitu kama hivyo, labda kuhusiana na bangi labda na vitu kama hivyo. Hatua zenu huwa zikoje ama mnaichukulia kama ni sanaa? Na kwa nini moja kwa moja mnataja wasanii? Mnaamini kwamba ni moja kati ya kundi ambalo ni waraibu watumiaji?
Msanii ni kioo cha jamii. Anachokifanya msanii kwenye jamii kina, hata wewe mwenyewe unaona kinachofanywa na wasanii, kwa sababu wasanii ni kioo cha jamii, lakini msanii ndo anapendwa sana na watu wengi kwa sababu ni burudani, na katika burudani mtu yeyote, hakuna mtu asiyependa burudani.
Mm.
Ila sasa msanii akitoa jambo huwa kwenye jamii linapokelewa kwa haraka sana bila kujali hili jambo lina madhara kiasi gani au lina faida kiasi gani. Kwa hiyo sisi kama mamlaka tumewataka wasanii kwamba zile nyimbo wanazozipiga, na hii tuko serious, sio kwamba tunaongea kwa kubabaisha, ni kwamba zile nyimbo wanazozipiga kusiwepo na nyimbo za kuhamasisha matumizi ya dawa za kulevya. Na sheria yetu inaruhusu mtu yoyote ambaye anahamasisha matumizi ya dawa za kulevya kwa mujibu wa sheria ambayo imetungwa na imepitishwa na Bunge, tuna uwezo wa kumuita na kumhoji na kufanya, yani, na kama atakuwa na tuhuma zozote pia zinazomuunganisha, pia hapo ndo inaingia kwenye kumpima na kuweza kuthibitisha kama kweli anahamasisha kitu ambacho anakitumia kwa mujibu wa sheria, basi sheria pia inachukua mkondo wake. Lakini pia sio sheria tu, na kama ikithibitika pengine anatumia, lakini pia kuna kipengele kingine cha kuweza sasa kumpa tiba ili aweze kuachana na hayo matumizi ya dawa za kulevya. Kwa hiyo sisi tumetoa wito kwa wasanii, kwa sababu sisi ile nguzo ya pili niliyoisema ya uelimishaji, kuhakikisha kwamba tunapunguza matumizi, uhitaji wa dawa za kulevya. Sasa katika kupunguza uhitaji wa dawa za kulevya, huwezi pia ukaona wasanii wanaimba nyimbo za kuhamasisha matumizi ya dawa za kulevya. Tena wakati mwingine unakuta anavuta kabisa, kwamba anaimba ngada, sijui ganja, anavuta kwamba linampa steam na kadhalika. Sasa wale watoto au vijana wale wadogo ambao akili zao hazijakomaa, wakiona vile, wakiona kwamba msanii anaimba kwenye TV, anaimba kwenye television, na yeye anaenda kujaribu, atakutana na bangi naye atajaribu, atataka naye avute. Kwa hiyo sasa ndio maana tumetoa wito kwa wasanii wote kwamba kuanzia sasa hivi nyimbo yoyote ambayo inahamasisha matumizi ya dawa za kulevya, watakaoitoa tutawaita kwa kushirikiana na mamlaka inayowasimamia ambayo ndio BASATA. Tutamhoji, tutaona kwa nini anaimba, anahamasisha matumizi ya dawa za kulevya. Sheria ipo wazi, inaeleza kwamba yoyote anayehamasisha dawa za kulevya au matumizi ya dawa za kulevya kwenye jamii afanywe nini. Kwa hiyo hiyo tutachukua hatua. Kwa hiyo tunaotoa wito, nirudie tena kwa wasanii wote, tunaomba nyimbo wanazozitunga ziwe ni nyimbo za kuhamasisha watu waachane na matumizi ya dawa za kulevya. Watunge nyimbo ambazo zinaonyesha madhara ya dawa za kulevya. Lakini pia tutashirikiana na BASATA ili tufanye kikao na wasanii wote ili tuwape elimu kuhusiana na dawa za kulevya, lakini pia waweze kuelewa madhara ya dawa za kulevya ili wahakikishe wao hawaingii kwenye matumizi ya dawa za kulevya, lakini hawahamasishi watu kutumia dawa za kulevya.
Mm.
Kwa hiyo hili la tutalifanya, na tunaomba sana wasanii watusaidie katika kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na madhara ya dawa za kulevya ili watu waache dawa za kulevya na sio kuhamasisha matumizi ya dawa za kulevya.
Umezungumza kuhusiana na madawa.